Yule baba ataoa tena, watoto wangu watateseka. Sikia mjinga wewe, tengeneza mambo yako, njoo tupumzike. Lakini ukamwambia Mungu, nipe nafasi nyingine ya kukutumikia, nipe nafasi nyingine nifanye kusudi lako, nipe nafasi nyingine kwa ajili ya kile ambacho ulisababisha ukaniumba na ukanileta duniani. Nataka nikwambie, mauti itakimbia, mzee wa siku atakurudishia nguvu ili ukalitumikia kusudi. Wanaonielewa na waseme amina katika jina la Yesu. Na ndio maana ukitaka kuishi miaka mingi ya kushinda kila aina ya vita, mtumikie Mungu, tumikia Mungu. Biblia inasema Daudi alipokwisha kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chake alikufa kabla hajamaliza. Dubu hakumweza, simba hakumweza, Goliathi hakumweza, hata Sauli alitafuta kumuua Daudi hakumweza. Ndio maana usikubali kuwa mlokole na Mkristo na mtu wa kawaida kawaida. Tumikia Mungu. Nasema mtumikie Mungu. Anayenielewa nasema amina katika jina la Yesu. Sasa wasiotoa fungu la kumi ni kama wanasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na hicho nilichokwambia kiko pale kwenye Isaya 38. Inasema ya kwamba Hezekia mfalme mkuu wa nchi alikuwa anaumwa, yuko katika hali ya kufa. Biblia inasema ya kwamba Isaya nabii akaambiwa, nenda mwambie jamaa haponi, mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake, kama na ugomvi na mke wasameane, kama na mafaili ofisini hajaweka vizuri aweke, kama hajakata mashamba ayakate, ni wakati wa kuondoka. Biblia inasema kwamba Hezekia aligeukia ukuta, na alipogeukia ukuta hakumwambia Mungu, unajua watoto wangu, unajua Mungu nani atakaa hapa awe rais, unajua Mungu nani, kuongea ujinga wa namna hiyo. Aligeukia ukuta akamkumbusha Mungu utumishi, akamwambia Mungu, kumbuka nilienda mbele yako kwa moyo mkamilifu na wa haki, na nilisimamia kusudi lako. Inasema ya kwamba Hezekia akalia sana sana, alikuwa alia akimwambia naachia nani watoto. Naongea na wanafunzi wa Yesu. Nasema naongea na wanafunzi wa Yesu. Nasema naongea na wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamrudia Isaya akamwambia, nenda kamwambie, yule jamaa amenibana mahali. Kwa kweli na gairi haondoki. Na ndio maana kutaka kufa mapema ni wewe. Unajua ukienda unaenda kutungoja, hauna kazi unaenda kufanya, unaenda kuwekwa store. Yeye anasema ile karamu ya mwana kondoo tunakuja kunywa wote. Bwana Yesu aliye hai na tusaidie. Jamani, Bwana Yesu aliye hai sana. Lakini nataka nikwambie, ukijificha kwenye kulitumikia kusudi la Mungu hapa duniani utashinda kila vita. Nasema utashinda kila vita katika jina la Yesu. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Na sio kutumika tu, kutumika wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tena wakati usiofaa ndio wakati bora zaidi mbele za Mungu. Maana ni wakati ambao Mungu anausoma moyo wako akili kwamba huyu ananipenda, huyu anajitambua. Walokole wengi wanangoja sasa ambao mahitaji yamepungua ndio watoe kwa Mungu. Unachelewa. Unachelewa na pesa haijaaga. Pesa inapoendelea kuongezeka na mahitaji yanaongezeka. Kwa kusema ngoja siku mshahara uongezeke zaidi ndio nitoe, unajidanganya. Wanasema raha ya kukaa chumba kimoja ni sababu watu kusema mwizi ukishtuka unaona gesi kitanda, ka TV kadogo pale kuna unaona niko salama, mali zangu zote ziko hapa. Hiyo ndo raha ya kukaa chumba kimoja. Lakini pesa ikiongezeka inakwambia ongeza chumba cha pili. Pesa ikiongezeka inakwambia maziwa si mboga, ni kimezeo na sababisha kwamba kwa pesa ikiongezeka mahitaji yanakuja. Pesa ikiongezeka inakwambia matunda usisubiri uambiwe na daktari, mbona yenyewe inaongea. Kwa hiyo ukisubiri pesa iongezeke ndio utoe, kila ikiongezeka na mahitaji inapoendelea kuongezeka, tunakuita na kwenye kamati za kusimamia harusi. Sasa hivi hatukuiti maana unalia sana, tunajua pia hali yako. Kwa hiyo tunakuweka kule kwa mabibi na mabwana, angalau tuletee chochote. Lakini zikiongezeka tunakwambia kwa kweli unatakiwa uwe mwanakamati usimamie shughuli. Kwa hiyo pesa ikija mahitaji yana Ila hakuna wale ambao wanaoneaga huruma kama wale ambao wanamalizia pesa saluni na mpaka akipiga simu simu yake anamwambia simu yako inadaiwa. Si unyoe. Sadaka hana, anapambana tu saluni. Mama yake akimpigia simu hata tutumie chochote anamweka mama blacklist, alafu unasuka nini, una akili? Alafu nawaambiaga watu, Mungu haambiwagi sina, wala baba na mama mzazi hawaambiwi sina. Umeokoka, unafika pale nyumbani kwa baba yako na mama yako, unatakiwa kutoa matumaini kwamba wazee usijali, kesho nakuja mambo yatakaa sawa sawa. So wanalia na wewe unalia. Baba ambiwi sina, mama ambiwi sina. Na vile ambavyo vitumbua vya huku mjini na mandazi yanafanya watu wanakuwa wanono, unaenda kule mnono mnono, alafu mama anakuambia nitumie 10,000 una. Kichwa chako hakiko sawa, hakiko vizuri. Na maandiko yanasema nini? Asiyetaka kufanya kazi na asile. Unatakiwa upambane kufanya kazi. Haleluya! Mungu haambiwi sina, baba na mama haambiwi sina. Haunaje? Kivipi? Haieleweki. Wanaonielewa hapa na wasemi amina. Na utambue hivi, Mungu aliyetuacha duniani hajatuacha duniani tuzurure. Na ukikasirikia majukumu, maana yake ni kama unasema kwa nini usingefia usingizini. Yaani Mungu akikuamsha amekuamshia shughuli. Ungenielewa ungesema amina. Yaani ukilala ukaamka umeamshiwa shughuli. Ukasika unajua kanisani, unajua baba yangu na mama yangu, unajua watoto, ni kama unasema yaani Mungu nilivyolala usingenichukua tu niondoke. Akikuacha ukaamka amekuamshia majukumu. Kanisa tunakungoja injili iende. Baba yako na mama yako anakungoja kama batri inavuja libadilishwe. Serikali inakungoja kwenye ada ya taka, kila kitu. Yaani ukilala ukaamka umeamshiwa majukumu. Wanaonielewa na wasemi amina. Nasema wanaonielewa na wasemi amina. Nasema wanaonielewa na wasemi amina. Kwa hiyo usikubali kuzurura duniani. Usielewe Biblia inakusema usikubali kuzurura duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoacha kutoa fungu la kumi, maana yake unasema kumtumikia Mungu hakuna nini? Hakuna faida. Lakini nilikwambia unapoacha kutoa fungu la kumi ni kuchanganya kitu kilichowekwa wakfu na vitu vyako. Maana fungu la kumi likiwa kwako ni wakfu kwa Mungu, na ukilichanganya na vitu vyako ni hatari. Twende kwenye ile Yoshua 7. Yoshua 7 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ukipata nafasi unaweza kujisomea kwenye maeneo yote pale.
Yoshua 7 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu.
Ndio. Linasemaje? Walifanya dhambi katika nini? Wanafunzi wa Yesu walifanya dhambi katika nini? Katika kitu kilichowekwa wakfu. Fungu la kumi likiwa kwako ni wakfu kwa Mungu. Ndama wa kwanza, mbuzi wa kwanza akiwa kwako ni wakfu kwa Mungu. Ukitumia nje na kupeleka kwenye madhabahu, umefanya dhambi kwa kitu kilichowekwa wakfu. Ndio.
Maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila ya Yuda alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu.
Ndio. Alichukua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Ndio.
Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Biblia inasema kitu kilichowekwa wakfu unapokichukua na kuchanganya na vitu vyako, alafu nakuja madhabahuni hapa na machozi mengi na makamasi, kuna hasira ya Mungu inakuwa kwenye malango yako. Mimi sijui walokole wanakuwa na shida gani au kanisa linakuwa na shida gani. Wanaamini maandiko yanayopiga maadui zao na kuwainua, lakini yale yanayosema ya kwamba yana ole kwao wanayachukulia kawaida. Yule Mungu ambaye anakuponya huyo huyo anaadhibu pale ambako uko nje na taratibu zake. Endelea kusoma.
Kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulio karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleleze nchi.
Ndio. Ndio. Akisema kaipeleleze nchi.
Basi wakapanda juu wa kupeleleza Ai.
Wakapanda juu wakipeleleza,
Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000-3,000 wakaupige Ai.
wakamwambia Yoshua, wasiende watu wote, waende kama watu 2,000 wakaupige Ai,
Usiwataabishe watu wote kwa kuwaendesha huko, maana watu hao ni wachache tu.
usiwataabishe watu wote. Ndio. Ndio.
Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbia mbele ya watu wa Ai.
Ndio. Wale watu wakakimbia, wakapigwa vita.
Watu wa Ai wakawapiga watu kama 36, wakawafutia kutoka mbele za mlango mpaka Shebarimu.
Ndio. Ndio.
Wakawapiga huko kwenye mtelemko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Wakawapiga kwenye mteremko, mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji
Yoshua akararua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana hata jioni.
mbele ya sanduku ya Bwana hata jioni. Ndio.
Yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao.
Yoshua mchungaji wa lile kundi pamoja na wale wasaidizi wake wanararua mavazi, wanalia mbele za Bwana baada ya Israeli kupigwa vitani. Bwana Yesu aliye hai atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu aliye hai atusaidie.
Amen.
Na ndio maana wale wote ambao wako chini, wasaidizi kabisa wa karibu na askofu mchungaji hapo, ni wa kwanza kukaa mbele wanaoshika sanduku la agano. Lazima wahakikishe kwamba wanatembea katika utaratibu na utii na unyenyekevu kwa Mungu sawa sawa. Unafika mahali pengine unakuta kuna baraza la wazee na viongozi ambao na wao wanakula zaka. Hufai kuwa kiongozi, unatuambia nini sasa? Kwa sababu unapokaa unalisema neno lazima uliishi neno. Bwana Yesu aliye hai na asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu aliye hai na asifiwe.
Amen.
Wakararua mavazi yao mbele za Bwana Yoshua na wale ambao walikuwa ni wazee, maana yake kwamba ni wachungaji wasaidizi, ni katibu, ni wazee wa kanisa pale, wakakaa wanamwambia Mungu, kulikoni, mbona hali inakuwa namna hii? Ndio. Endelea kusoma.
Yoshua akasema, Ee Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto wa Yordani
Yoshua akamwambia, Bwana Mungu, alimwambia Mungu, kwa nini hao watu umewavusha mto wa Yordani
ili kututia katika mikono ya Waamori
ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza?
na kutuangamiza?
Anamwambia Mungu, hao wewe Mungu ungekuwa upande wetu, hao watu wasingeweza kutupiga, haiwezekani. Mungu ni wewe umewavusha, umewaruhusu, wamekuja wakatupiga. Naongea na wanafunzi wa Yesu hapa, nasema naongea na wanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Ndio.
Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordani. Ee Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao?
Ndio. Niseme nini sasa? Israeli wamewapa visogo maadui zao. Ndio.
Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hii, nao watatuzingira na kutufuta jina letu katika nchi.
Ndio. Ndio.
Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu?
Utafanya nini? Maana jina lako kuu litaibika, tutapigwa sasa, tutamalizwa. Kama tumepigwa na wengine wakasikia kwamba tumepigwa, wataendelea kuja kutupiga, jina lako litapotezwa. Mungu, itakuwaje? Ndio.
Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi?
Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka. Kwa nini umeanguka kifudifudi hivi? Ndio.
Israeli wamefanya dhambi
Anamwambia hao watu wamepigwa, shida sio mimi, hao watu wamefanya dhambi. Ndio.
na wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Kuna agano kati yako na Mungu kwenye sadaka ya zaka na sadaka nyingine, agano la kukutetea, la kukulinda na kukuwezesha kwenye mambo kadha wa kadha. Usipofanya uko nje ya agano. Ukiwa nje ya agano, ulinzi wa Mungu, utetezi wa Mungu kwenye vita yako ya uchumi na kadhalika hautajidhihirisha. Kwa Mungu anamwambia Yoshua, shida sio mimi, hao watu wamekaa nje ya agano. Niliwaambia nitakuwa upande wao watakapokaa ndani ya agano langu. Tuna watu wako Akili yako ikae vizuri, useme Mungu, niko hapa ninakurudia, nimejua ujinga wangu wote na utoto wangu wote, naomba unionyeshe njia. Anasema oh, nilikuwa nangoja utambue kwamba bila mimi hauwezi. Kwa sababu kumbuka nilikwambia jana, yote ambayo Mungu anatufanyia mwisho wa saa anataka ibada, anataka mioyo yetu impe sifa, anataka tuendelee kujiweka chini, yeye ainuliwe. Bwana Yesu aliye hai na tusaidie.
Amen.
Sasa ukiwa kwenye misimamo mibaya nje ya agano, hawezi akakutendea. Utaona tu ni kawaida, utaona tu ni kawaida. Ndio maana anasema ya kwamba mbingu ni kiti chake cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Anasema tutamjengea nyumba ya namna gani, wakati vitu vyote ni yeye alivyovifanya. Anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, atetemekaye. Nasikia hapo neno lako, ambaye akikaa na kutafakari uaminifu wangu kwenye maisha yake atabeba hofu. Unajua leo tuna watu ambao wako kanisani hawana hata hofu kabisa ya Mungu, hawana kabisa. Ndio maana unakuta mara nyingine labda kwenye kanisa kama hili anaweza akawa yuko kijana anatamani kabisa kuoa, si kwamba hapa binti hayupo, lakini anaanza kuangalia kule nje. Kwa nini? Mabinti wote hapa wanajua madhaifu yao, akiambiwa deki ananuna, akisemeshwa na kiongozi wa kanisa ananyanyua pua. Yani ndio maana unakuta vijana wengi haoi ndani yao. Sasa kama huyu ndani ya kanisa ndio yuko hivi, ai, nikimpeleka ndani nasema huyu angalau katafute huko na huko hivi. Na ndio kama upo hapo ukae vizuri. Na kuna ambaye hata akinyooshwa sauti anapiga sura kama ile ya jini. Chui. Mwalimu. Maana mtu atakuoa kama kanisani unafanya vitu vya namna hiyo. Kule ndani utampiga na sufuria. Naongea na wanafunzi wa Yesu. Nasema naongea na wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Nasema naongea na wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio.
Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu,
Wamelivunja agano kwa kufanya, wamechukua baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, ndio.
tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
Tena wameiba, wameficha, wakatia pamoja na vitu vyao wenyewe. Unajidanganya. Fungu la kumi unaongezea mtaji, unakuja kuombea kazi. Wacha uongo, wacha hiyo kitu kabisa. Oh, mchungaji, ombea kazi yangu. Kwenye ule mtaji hujaongeza kwa fungu la kumi la Mungu, tunaombea nini? Na wengine wanakula zaka, wanakula shukrani, wanamaliza, wanajenga nyumba eti inaisha, mchungaji ndio sio funguo. Jamani, mambo ya kiroho sio madhabahuni. Ile nyumba umejenga mpaka imeisha, kuna zaka za Mungu, kuna dhabihu za Mungu na kadhalika. Na mimi nakuja, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Naenda kuzindua nyumba yangu, mwizi kabisa, fungu la kumi wewe. Endelea kukaa kwenye nyumba yako polepole, usichochee moto. Nyamaza kimya. Msichanganye vitu vya kiroho na mambo jamani. Huyo Mungu tunaweka mikono juu ya watu anaponya, anapiga pia. Kwa mtu anafanya kazi miaka yote ni mwizi wa zaka, amaliza nyumba. Yaani Bwana asifiwe, asifiwe sana. Naomba askofu aje na mafuta yetu ya gari ambayo hatawekage hata utoage hata sadaka inayoeleweka yanatumika, yanakuja pale wanatusumbua na watu, alafu tunaleta sadaka ya shukrani 17,776 nyumba. Wewe umeamua kufikiri utukufu ni wako, malizana na utukufu wako. Usimchokonoe Mungu. Sikufukuzi madhabahuni na kupa shauri. Kama umeamua kuwa na shingo ngumu, usimchokonoe Mungu. Nasema mwenyewe amina. Nasema mwenyewe amina. Mimi niliwaambia pale kanisani, kwa sababu ya utukufu wa Mungu na mambo yote tunayofanya ni ya kiroho. Kama ni mwizi wa zaka na ukahakikisha kabisa ya kwamba mpaka umenunua gari na kujenga nyumba na ni mwizi, usilete niweke wakfu. Wekeni wakfu kule ndani kuna kitu cha Mungu. Jamani, haya ni maombi na yana mapande mbili, yasipobariki yanapiga. Usishike shoti ya umeme. Kwa hiyo umeamua kuwa na sura ngumu ya kukimbia na vya Mungu na umejenga, usituite tuje tuweke wakfu. Tulia kimya kimya hivyo hivyo. Sasa mchungaji, kwa hiyo nitafanyaje? Labda ujitambue na uombe rehema. Naomba sasa, mchungaji, unajua kwa kweli nilisikia, hebu niombe na rehema kwa Mungu na kadhalika.
Namna mnanisaidia kusema amen. Unaona? Asante bwana. Najua. Haleluya, haleluya. Hebu soma pale. Akupa maarifa, hebu sema amen. Ndio, soma pale.
12 neno Mungu linasema, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Rudi pale juu. Mstari wa ngapi umesoma? Soma 11.
12. 11. Israeli wamefanya dhambi, naam wamelivunja agano langu nililowaagiza.
Wamefanya dhambi. Wamelivunja agano langu liloagiza kwamba vitu vitakatifu ni vyangu. Wao wameamua kutenda dhambi juu ya kitu kitakatifu kilichowekwa wakfu. Ndio.
Naam wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu,
Wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, alafu ni waizi hawa, alafu wakaficha
tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe.
alafu wakachanganya na vitu vyao wenyewe. Usichanganye vitu vya Mungu na vitu vyako. Nasema mwenyewe amen. Nasema mwenyewe amen. Nasema mwenyewe amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vyao. 12 anasema
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
sasa Mungu akisema, mimi nikuulize swali jepesi. Mungu kama amesema kwenye neno lake kwamba ambaye vitu vilivyowekwa wakfu anachanganya na vitu vyake, maana yake mafungu ya 10 na kadhalika, huyu mtu hawezi kusimama mbele ya maadui zake. Yaani tukutieje moyo kwa mfano? Hebu kwenye njia hiyo tukutieje moyo? Maana maandiko yanasema mtumwa sio mkuu kuliko bwana wake. Yaani sisi watumishi wa Mungu sio wakuu kuliko Yesu Kristo. Anasema kama walinikubali mimi watawakubali na ninyi, kama waliwakataa ninyi watatukataa na sisi. Maana yake hakuna mtumishi wa Mungu aliye juu ya neno la Mungu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu yoyote anayejitambua na anayejua anachokifanya, unapopeleka matatizo kwake, cha kwanza anakurudisha kwenye reli ya Mungu. Maana hatuna kadawa kakutoa mfukoni tukupe unyunyuzie nyunyuzie mambo yakae sawa.
Amen.
Tunakuhoji na kukurudisha kwenye reli ya Mungu. Huwezi kuwa unataka kwenda Dar es Salaam kwa kuruka hewani hapo kae pale stendi ya Usa. Mnaenda wapi? Naenda Dar. Mnapanda nini ya Tanzania? Unajua ndivyo walokole walivyo. Na yuko pale amekomaa na mabegi, yuko hapo. Hapo hapo kwa Doni pale. Unaenda wapi Dar? Una uhakika ndio. Na kinyoza mna tiketi hapa ya Tanzania. Uko wapi wewe hapa? Kwa Doni. Haiwezekani. Ndio maana ufahamu wa Mungu ni wa kukurudisha kwenye reli. Ukikaa kwenye reli ya Mungu, ukisema baba, anasema mwanangu. Anaelewa, anasema amina katika jina la Yesu. Na maandiko yanasema ya kwamba jina la Yesu linatunza, jina la Yesu linalinda, jina la Yesu linainua, jina la Yesu linabadilisha maisha.
Amen. Amen.
Kwa tukiwa kwenye reli ya kwake, iwe jua iwe mvua, tuna uhakika wa kuwa salama.
Amen.
Anaelewa, anasema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa tuna wasanii wengi. Wasanii ni wengi. Ni wengi. Na Mungu asaidie kanisa kwa kweli. Wasanii ni nini? Ni wengi. Anakuja kupanda ya Tanzania akiwa wapi? Kwa Doni, na Bwana atanitendea. Bwana wapi huko? Umesimama wapi? Bwana akukute. Ndio maana anasema kwenye Ufunuo ya kwamba ni bora uwe moto au uwe baridi. Ukiwa vuguvugu anakutema. Yaani chagua moja. Unaona mbega watu ni bora upotelee kanisani. Yaani nenda kwanza kapige pige kule, maliza kabisa, ukija mbele za Mungu jinyooshe mikono juu unyooke. Nasema mwenyewe amina.
Amen.
Nasema mwenyewe amina.
Amina.
Anasema ndio maana Israeli hawezi kufanya nini? Hawezi kusimama mbele ya maadui zao. Kwa wote ambao wanaficha vitakatifu vya Mungu, Mungu hawi upande wao kuwashindia vita. Alafu unaweza kufikiri injili haitaenda, itaenda. Ukigoma wewe Mungu anainua na mawe. Haleluya. Bili ya umeme italipwa, mambo mengine yataenda, utakayeona cha moto ni wewe. Hii Na mwenyewe haizuiliwi. Anasema mwenyewe amina.
Amen.
Anasema mwenyewe amina.
Amina.
Yaani haya yote ni kwamba unapewa tu nafasi ya kujinyenyekeza utumike kwa Bwana. Mungu akutane na maisha yako na uzao wako. Ukigoma sio kwamba injili haitaenda. Yule mwanaume alienda kaburini, unajua eh? Na mkuu akasema nini? Nakumbuka yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Tumeni walinzi wakalilinde kaburi vema, ili wanafunzi wake wasije wakamwiba. Udanganyifu wa mwisho ukawa mkubwa kuliko wa kwanza. Siku ya tatu ilipofika, mwanaume alitoka kaburini. Ungenielewa ungesema amina. Anasema malaika alishuka akaliviringisha jiwe akalikalia, walinzi wakawa kama wafu. Mwanaume Yesu akatoka kaburini. Nataka kuambia nini? Injili haizuiliwi. Kwa hiyo wewe ukiamua kutokukaa ndani ya agano ili umtumikie Mungu kwa ule uchumi ambao amekupa, Mungu atafanya njia kwa namna nyingine. Wewe ndio ambaye utabaki hapo kama mwogo uliopauka uliochomwa. Hata kule usiseme ameni, maana sio nzuri. Najua ameni nayo sio ya kusema kila mahali. Kwa hiyo Bwana Yesu aliye hai na atusaidie.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu aliye hai na atusaidie.
Amen.
Kwa anasema ndiposa Israeli hawana uwezo wa kusimama kwa maadui,
Zao.
wamepigwa, wamekimbizwa. Ndio maana jana nilikwambia kama una changamoto kwenye eneo la uchumi, kabla hujakimbilia kukemea shetani na kuomba, fuatilia utoaji wako wa sadaka ukoje. Kama hujakaa vizuri, achana na habari ya kupiga shetani kwenye uchumi, toa vya Mungu alafu ndio mkemee shetani. Ndio maana anasema nini? Mtiini Mungu kwanza, ndipo mumpige shetani. Haleluya, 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 haleluya. Sasa utaenda kujisomea hapo, lakini naona ni vyema kukupa hiyo ili kwamba kama unachukuliaga ya mambo ni ya kawaida kawaida, utambue sio ya kawaida. Unapochukua vya Mungu vilivyowekwa wakfu, mafungu ya kumi na kadhalika, ukachanganya na vitu vyako, ni wewe unayejikwamisha katika vita ya kiuchumi. Mungu aweze kukaa upande wako na kukusaidia. Lakini jana nilikwambia kama Mungu hakumhurumia yule mjane wa Sarepta, bado akamwagiza katika alicho nacho atoe kwa ajili ya Mungu, usijihurumie. Na kuna watu wanakaa kanisani ndio wanajihurumia, yaani anajihurumia, anaona yeye ni wa kusaidiwa tu, yaani yeye ni wa kusaidiwa tu. Hapana, katika ile nafasi ulionayo fanya kama hujafanya tena, ni mlango wa kumleta Mungu kwenye maisha yako. Wafalme wa Kwanza 17. Wafalme wa Kwanza 17. Wafalme wa Kwanza 17.
Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 8, neno la Mungu linasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta
Kuanzia mstari wa 8. Nasemaje? Nikamjia kusema. Mwanaume Elia anaambiwa ondoka nenda Sarepta
ulio mji wa Sidoni, ukae huko.
wa Sidoni, kakae huko.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko
Nimemwagiza, agizo sio ombi.
akulishe.
Elia anaambiwa kuna mama mjane, nimemwagiza akulishe, nenda. Ndio.
Basi akaondoka akaenda Sarepta.
Akaondoka akaenda Sarepta.
Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mmoja alikuwepo akiokota kuni.
Alipofika langoni pa mji, anaokota kuni yuko pale, ndio.
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Akamwita akamwambia, ndio.
Alipokuwa akienda kuleta,
Alipokuwa ilikuwa chapu mara moja, alinyanyuka kwenda kuleta, ndio.
akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Akamwita akasema, niletee na kuomba na kipande cha mkate mkononi mwako, ndio.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo,
Yule mama akaanza story, kama Mungu wako aishivyo, sina mkate
sina mkate ila konzi ya unga katika pipa
ila konzi ya unga katika pipa
na mafuta kidogo katika chupa,
na vimafuta kidogo kwenye chupa.
nami ninaokota kuni mbili
Na hivi unavyoniona wewe mwanaume mrefu mnene unayeniambia nikupe chakula mimi mjane, hivi unavyoniona hapa nilipo, ndio,
Ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe.
Ni kachakula kadogo kakupika na kuni mbili tu. Alafu tumaini letu ndo liko hapo, tukishapika tukala hii tumekufa. Nakumbuka hivi, msomaji Biblia atakubaliana na mimi. Hapo nyuma Elia alikuwa na kijito kina maji, na kuna kunguru alikuwa anapiga mswaki, anapeleka mkate asubuhi na nyama na jioni. Elia kunyanyuka na kwenda kwa mama mjane, si Mungu alishindwa kumlisha Elia, bali ni madhabahu ya Mungu ilipeleka baraka kwenye mlango wa mama mjane. Elia alienda kama madhabahu ya Mungu. Mungu hakushindwa kumlisha. Kuna kunguru alikuwa anapeleka nyama, anapeleka na mkate na kijito kipo. Mama akapelekewa muujiza. Lakini muujiza ni kwenye kaunga kadogo aliko nako. Ndio kukwambia kama mjane hakuhurumiwa usijihurumie.
Amen.
Kwenye eneo la utoaji wa fungu la kumi, kama kweli faida uliyopata ni 2,000, hiyo 200 ni kubwa, iko ndani ya agano kati yako na Mungu. Anasema mwenyewe amina. Anasema mwenyewe amina.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema,
Akamwambia usiogope, usiache kuokota kuni mbili na kujipikilisha unachosema. Ndio,
lakini unifanyie kwanza mkate mdogo.
kabla hujala hakikisha nakula mimi kwanza. Sasa kuna watu wanapata 10,000 anakula yote, alafu baadaye analeta machozi na makamasi hapa, cha Mungu kiko wapi? Natupa kazi, tunaweka mikono mpaka tunachoka. Halo, anaambiwa nenda, lakini kikisaiva tafadhali, kabla wewe hujaona na mtoto wako kafa uleo unakufa kufa, leta kwenye madhabahu ya Mungu yenye uhai. Anasema amina kama unanielewa hapo.
Amen.
Ndio.
Lakini nifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Na ndio maana nimekupeleka hata zaidi hapo ya kukwambia ya kwamba mafanikio na baraka zote ambazo amepewa askofu isikuzuie ukaona ile sadaka yako haina maana. Ukawa tunafuata ofisini tu kama unafukuza nzi, yani haueleweki, upo tu. Sadaka unaleta unatoa 700 na goti kabisa unapiga. Hapana. Yeye ni madhabahu. Amebeba agano la Mungu lenye baraka yako. Ishu ya baraka na mafanikio aliyopewa wewe ya kuhusu. Wewe chuchumilia, tafuta uso wa Bwana kwa mafuta aliyopakwa. Anayenielewa na aseme amina katika jina la Yesu. Usipoelewa hapo utakaa hapa unapasha kiti joto na upofu. Na wengine wanafunzi wa Yesu hapa. Nasema na wanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Ndio, akamwambia hakikisha unanipa mimi kwanza. Ndio.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka,
Anasema hivi. Alitapungua
wala ile chupa ya mafuta haitaisha,
wala chupa ya mafuta haitaisha.
hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Hata vile mpaka ile siku ambayo Bwana ataleta mvua juu ya nchi. Ndio. Endelea.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi
Akaenda akafanya. Akaenda akafanya kama Elia alivyomwambia. Alafu yule mama na Elia na nyumba yake wakala siku ngapi?
nyingi nyingi nyingi,
Wakala siku ngapi? Wakala siku ngapi? Maana yake kuna siku nyingi tunatakiwa tuchukue mafungu ya 10 na michango na kadhalika kwenye kila kitu ambacho umepewa na Mungu. Mwambie mwenzako siku nyingi.
siku nyingi.
Na kuna watu wanakaa wanasema, unajua kanisani michango imezidi, unajua. Na unajua wakati mwingine kama katikati ya baraza la wazee wakiwa wamekaa na askofu, wakiwa wamekaa na askofu pale, labda wanapanga mpango fulani, naweza kaambia unajua jamani, labda tutumie tu ile akiba kidogo, hawa watu wasitoe hata kuchangia mkutano. Kwenye ulicho nacho tunatakiwa kuchukua.
Wape pesa za Mungu siku nyingi. Hao wawili waliosema tuamini inatosha. Unaweza kuwa umekuja hapa, mabati umeyakuta, kitu umekikuta, hivi umetumika wapi? Mwangalie mwenzako, mwambie una uhakika hapa kuna kitu chako? Bila kufungua macho sikusemi. Umekuja mabati yapo, kiyoyozi. Yaani wewe umeweka nini hapa ambao kitapigania watoto wako? Biblia inaniambia wakati anapita mahali pagumu Isaka mtoto wa Ibrahim katika nchi ya Gerari ya ukavu, Mungu Baba alimfuata Isaka akamwambia, wewe kwenye hii nchi utabarikiwa kwa sababu ya Ibrahim mtumishi wangu. Yaani mtoto anapata ahadi ya Mungu ya baraka. Mungu amwambie Isaka kwamba kwa sababu ya Ibrahimu baba yako, kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu, wewe mtoto wake utapata baraka. Sasa umekuja hapo umekuta marumaru, umekuta wewe umeweka nini kwa Mungu? Hebu muulize mwenzako, mwambie wewe umeweka nini? Yaani hayo yote nakwambia ujitahidi eti toka usingizini. Mambo ya kiroho hayana kona kona. Ungenielewa ungesema amina kubwa sana. Nasema ungenielewa ungesema amina kubwa sana. Kama Mungu hakumhurumia mjane wa Sarepta, usijihurumie. Usijihurumie. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya ule muujiza kutokea, Elia na yule mama na nyumba yake wakala siku moja, wakala siku mbili, wakala siku tatu, wakala siku nne, wakala siku tano. Kuna hela ya kazi ya Mungu hapo kwenye kipato chako ya siku nyingi. Halo? Halo? Nasema halo? Na mimi nawaambia ile kundi ambalo Mungu amenipa, kama wako wanahubiri uongo kwa ujasiri, tutahubiri ukweli kwa ujasiri. Mungu atapata huko mmoja na wawili na watatu ambao bado wanaelewa, wanaonielewa na waseme amina katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya. Usijihurumie. Halo? Usifanye nini? Usijihurumie. Kuna mjane mwingine ameandikwa kwenye ile Wakorintho, kwenye ile Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata huyu Yesu hakumhurumia. Usijihurumie ukawa unakula sadaka za Mungu ukiwa unatia huruma na kutoa machozi mengi, unakula maisha yako, unakula mbegu yako ilikuwa ina baraka zako na watoto wako kesho. Luka 21 mistari minne ya mwanzo chapa.
Luka 21 kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akainua macho yake akaona matajiri katika sadaka zao katika sanduku la hazina.
Anasemaje? Soma vizuri msomaji, rudia.
Akainua macho yake akawaona matajiri katika sadaka zao katika sanduku la hazina.
Akainua macho yake Soma tena vizuri.
Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Akainua macho yake Yesu Nataka nikwambie hata mpaka leo hivi kitu kiwekwa hapa, hata Yesu anaangalia. Alafu anakuona kwenye harusi ulichochangia na unacholeta sadaka. Hata leo anaangalia. Anakuangalia vile ambavyo unapambana. Kila harusi ya ndugu yako unashona sare kwa gharama yoyote. Lakini unacholeta kwenye sanduku la sadaka anaangalia. Mpaka leo. Mwambie mwenzako mpaka leo.
Mpaka leo.
Mwambie mpaka leo. Akaangalia matajiri wakitia sadaka kwenye kapu la nini? La hazina. Ehe.
Akamwona mjane mmoja maskini
Akamuona mjane mmoja maskini
akitia mle senti 2.
akiwa anaweka kule senti 2. Na Yesu akamwambia, hey, senti 2 yako ondoka nayo maana wewe ni mjane. Hakumwambia namna hiyo. Tikisha mtu mwambie acha kujihurumia. Na hii dunia haitaki watu wanaotia huruma. Hii dunia haitaki watu wanaotia huruma. Mahali popote kama usababishi kitu kikatokea uhitajiki. Popote. Acha kutia huruma. Mhubiri mmoja akasema kama umekwama, chana habari ya kumwambia Yesu arudi, unachonganisha watu Rudi hapa. Kama umechoka omba kuondoka. Bila kuchonganisha watu hawajala hela zao. Unaweza baba, nimefika mwisho, urudi, arudi ende wapi? Atakuja kwa wakati wake. Halo? Acha kutia huruma. Hebu simama waambie watu wawili watatu, acha kutia huruma. Simama wape high five watu wawili watatu. Simama, simama. Mwambie acha kutia huruma wewe. Acha kutia huruma hapa. Mwambie acha kutia huruma hapa wewe. Mwambie acha kutia huruma. Hey, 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 hey. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na unajua kwa nini nimekuambia dunia haitaki watu wanaotiatia huruma? Watu wanaotiatia huruma wakati wote wanataka kusaidiwa tu. Yaani nyumbani hata jenga choo, yaani hata nunulia baba hata yeye anatia huruma tu, anatafuta kusaidiwa tu. Yaani kanisani anakaa anatafuta mtu wa kumhurumia tu. Dunia haitaki watu wanaotiatia huruma. Maana ni kama kupe hapo. Kupe anamnyonya ng'ombe na bado anajua na safari, anatoka hapa na loki. Na bado anatumia damu ya ng'ombe. Naongea na wanafunzi wa Yesu. Nasema naongea na wanafunzi wa Yesu. Naongea na wanafunzi wa Yesu. Na Mungu atembei na waoga, atembei na watu wanaotiatia huruma, atembei na watu ambao wanakatakata tamaa. Yeye ni Mungu anayeweza yote, anataka kuhakikisha ujue huko na yeye. Simama, songa mbele. Nenda kawajibike. Anasema akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Anayenielewa na aseme fire. Acha kutiatia huruma. Haleluya.
Amen.
Injili inakungoja. Watoto wako wanakungoja. Wazazi wako wanakungoja. Nchi inangoja na kodi. Unatiatia huruma hapo. Nasema mwenyewe amen.
Amen.
Mpaka leo wako watu ambao wanapotoa sadaka kwenye madhabahu Mungu anachungulia, anaangalia. Akaona kuna mjane ametia senti ngapi? Senti 2. Ndio, twende.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Akasema, huyu mjane maskini. Yesu alichukua ile sadaka akaichukua peleke aende nayo nyumbani.
Hapana.
Ndio maana nataka nikwambie hivi, nia yako hata kama ni mbovu, kama ndio ulionayo, ina thamani mbele za Mungu. Iheshimu, itoe kwa kujitambua. Halo? Yesu akasema huyu mjane ametia kuliko wale matajiri. Kwa sababu gani bwana?
Maana hao wote walitia sadakani katika mali yao iliyozidi.
Iliyo si unajua, naweza tukasimama hapo kwenye madhabahu namna hii, hata kwenye sadaka ya mkini, hata zile tu dhabihu za hiari na kadhalika. Kuna mtu anaweza akatoa 10,000, Mungu akiangalia bado hajatoa sadaka kabisa. Lakini kuna mtu anaweza akatoa 1,000, Mungu akasema huyo amehatarisha. Kwa sababu yule aliyetoa 1,000 amebaki na 4,000. Yule aliyetoa 10,000 ana milioni 8. Sadaka ipi na kibali? Naongea na wanafunzi wa Yesu. Kuna mtu anaweza akatoa 1,000 ya sadaka, lakini amebaki na 2,000 ndo ajue itakuwa mchicha au nini au nini. Lakini kuna mtu ana milioni zake kadhaa, anatoa 2,000, anatoa na yeye mbele za Mungu. Hivi vitu havikai meza moja. Ile inahesabiwa ni mali iliyowazidi. Anasema wale matajiri walitia sadakani mali iliyowazidi. Mali iliyowazidi ni kama nini? Kuna watu ambao wakati wanamtolea Mungu sadaka hawataki mipango yao ihusike. Anasema ngoja kwanza na mambo yangu. Na mambo yako unajiamshaga wewe, unajua unatia huzuni. Una uhakika wa kuamka kesho na hayo mambo yako. Kuna watu hawatoi sadaka, unajua ngoja kwanza, unajua ngoja, unajua huu mwaka ni mgumu. Vile ambavyo katikati ya huo ugumu na watoto wanaenda shule na kadhalika, na injili lazima iende. Wanaonielewa na waseme amina.
Amen.
Usimwache Mungu nyuma ukaenda mbele. Kuna mshirika mmoja leo kuniambia pale kanisani, mchungaji, unajua mwaka huu naomba nisiwepo kwenye mchango wowote maana nina mambo mengi na madeni. Nikamwambia haiwezekani. Nikamwambia kaa hapa nikufundishe. Nikamwambia unachoniambia maana yake unaniambia tumwache Mungu nyuma, wewe uende kwanza afu utarudi baadaye. Huko kwenye kulipa madeni una uhakika wa kumaliza. Maana unapoamua kuacha kufanya ya Mungu ukapambane na madeni ni sawa na kujipigania. Maandiko yanasema nini? Mtumaini.
Mali iliyofanya nini? Mali iliyozidi. Ndio, soma pale.
Bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Mungu alikuwa anaona mpaka, Yesu alikuwa anaona mpaka nyumbani. Kwanza mama ni mjane, ameelewa umuhimu wa kutoa, ametoa senti 2. Kumbuka nilipoanzia, kama huyu hakuhurumiwa, usijihurumie, unakula maisha yako. Alafu kuna watu wanajitiaga pia Mungu vibaya kwenye mstari, wanasema unajua, yaani unakuta wana uwezo wa kufanya kitu vizuri, anafanya tu ovyo ovyo, anasema unajua Mungu aliangalia hata zile senti 2 za yule mjane kasome vizuri. Biblia inasema alikuwa mjane na alikuwa mjane maskini, na katika umaskini wake alitia vyote alivyokuwa navyo. Kwa hiyo senti 2 yake ilikubalika, maana ilikuwa ni ya mwisho. Sema amina. Kama huyo hakuonewa huruma hao wawili, usijihurumie. Na kuamsha kwenye usingizi na kuambia usijihurumie. Aliyeelewa anasema amina, anasema usijihurumie. Sasa tambua ya kwamba kwenye mapato yako yote unayoyapata ya halali, zaka ya Mungu pamoja na sadaka nyingine zipo kwenye mapato yako yote. Wakorintho wa pili ile 9 mstari wa 10 na wa 11. Kwenye mapato yako yote
Wakorintho wa pili sura ya 9 10 na 11, neno la Mungu linasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
10 na 11 anasemaje? Na yeye anayempa mbegu mwenye kupanda
na mkate uwe chakula,
na mkate uwe chakula. Kwenye mapato yako kuna mkate na kuna mbegu. Mkate yale mahitaji yako yote, mbegu kuna mafungu ya 10, sadaka za uhitaji, sema kutatokea na mchango gani na kitu gani, hizo zote ni mbegu. Sasa kuna watu wanachukua mbegu na mkate wanakula vyote. Mungu anakupa mbegu na mkate. Ndio maana kama tumetoka kusoma pia hata habari yule mjane wa Sarepta nawaambiaga mimi pale, hata kama unalalia kikombe cha chai na mkate nusu, hapo cha Mungu kipo, hamna katikati. Ukila vyote umekula mbegu. Hata kama unalalia mkate nusu na kikombe cha chai cha damu, yeye akupae mbegu anakupa na mkate. Soma tena.
na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha,
Ndio, ndio, atawapa na mbegu ya kupanda na kuzidisha, ndio,
naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tambua kwenye mshahara wako, kipato chako na faida yako, kuna mkate na kuna nini?
Mbegu.
Kuna mbegu. Mkate ni yale mahitaji yako, mbegu zile sadaka za Mungu zote, usile mbegu. Hivyo hivyo ulivyokaa, mtilishe mwenzako, mwambie usile mbegu wewe, mwambie usile mbegu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwenye ile Malaki 3, kwenye Malaki 3 sasa, ule mstari wa 7 mpaka wa 12 pale, tena mara moja.
Malaki
3 mstari wa 7.
3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, tokea siku za baba zetu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu,
Anasemaje? Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
wala hamkuyashika. Nirudieni mimi,
Mungu anasema ninyi ndio mnatakiwa mnirudie mimi. Ndio
nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Nikwambia Mungu ajipendekeze kwa mtu. Mungu anaita anasema nirudieni nami nitawarudia. Usipoamua kurudia na kuacha huko. Na napokuacha huko utapigwa njiani. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Haleluya, haleluya. Na ndio maana jumla ya kushika na kuyaishi maagizo yote ya Mungu ni kukubali kunyenyekea kwake ili ahusike na maisha yetu.
Amen.
Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, anasema Bwana wa majeshi. Ndio. Endelea.
Asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi wasema, turudi kwa namna gani?
Unasema turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwambia Mungu?
Je, wanadamu atamuibia? Atamuibia.
Atamwibia Mungu?
Ehe.
Narudia mstari wa 8.
Ndio.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, atamuibia Mungu? Ndio.
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Ninyi mnaniibia mimi, tokeni kwenye wizi mrudi ili niwabariki.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Anasema mmeiba zaka Na mmeiba dhabihu.
Dhabihu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Dhabihu hizo kuna sadaka za hiari na kadhalika. Bwana Yesu aliye hai na asifiwe.
Amen.
Zaka sehemu ya 10 inajieleza, lakini hata kwenye dhabihu usitoe chochote, usitoe chochote, haiwezekani. Kwanza ukiwa chuo unatoa sadaka 500, mpaka leo una kazi unatoa 500. Hivi unamwambiaje Mungu? Kwa mfano, kwanza ukiwa shule unatoa sadaka buku, leo una ajira na mshahara unatoa buku sadaka. Wewe unafanya utani. Hata usiposema amina umesikia. Anasema mmeiba zaka, mmeiba na dhabihu. Ndio.
Ninyi mmelaniwa kwa laana.
Kwa sababu hizo maandiko yanasema watu wanaofanya hivyo wamelaaniwa kwa laana. Mimi nataka nikuulize swali tena. Kama Mungu amesema umelaaniwa kwa laana, tunalipinduaje ile andiko tukubariki kwa mfano? Tuanzie wapi? Tukate hapo kwa mstari. Watu tunakubariki, nenda kabarikiwe. Wakati andiko limeshasema kama umeiba ndio umeshalaaniwa, imeisha. Na hiyo laana iondoke kwa kusema najifunika kwa damu ya Yesu, naomba rehema. Hiyo laana inaondoka kwa wewe kuamua kumrudia Mungu na yeye ayarudie maisha yako kwa kuacha wizi.
Amen.
Ndio.
Maana mnaniibia mimi na taifa hili lote
Mnaniibia mimi na taifa hili lote.
lote.
Ndio.
Leteni zaka kamili ghalani.
Ukiamua kutaka kutoa zaka, toa zaka kamili. Usitoe 1%, 2, 3 wala 4. Hakikisha nafika 10. Au ni bora uongeze kuliko ni upunguze.
Amen.
Sababu unapopunguza unamfanya Mungu kuwa muongo kwamba hajui ulichopata. Hamleti zaka kutuambia sisi wachungaji au kumwambia mchungaji tuko pamoja. Maana kuna watu wanajua anaweza akawa kuja kwake mbele na bahasha yake na nini, kana anamwambia unajua askofu tuko pamoja. Ulete sadaka hapa kusema tuko pamoja. Halo? Unaileta sadaka yako kutafuta uso wa Bwana, kwamba neema ya Mungu ya mafuta aliyopakwa ijidhihirishe kwako uvuke mahali. Maana kuna watu wananishangazaga askofu, si kama huko hapo. Mtu kwa mwezi mzima analeta sadaka buku. Natamani nimuulize, kwa mwezi mzima unakula 10,000, tuambie bana sisi tuweze kukaa kwenye hiyo bajeti ya 10,000 kwa mwezi mzima. Maana kama mwezi mzima ametoa sadaka 1,000 ametuambiaga. Ndani ya mwezi amekula elfu. Siku tunatamani atuambie tuweze kujibana hapo na sisi jamani, hakuna asiyependa budget. Si useme amina kama unanielewa.
Amen.
Lakini wengi wao wale wakuja kutuonyesha tuko nini? Tuko uje hapa tuko pamoja, utapoteza neema. Utajitenga na nguvu ya madhabahu ya kukusaidia. Kila unachofanya hapo unautafuta uso wa Bwana. Bwana akuone, ajidhihirishe kwako, akuvushe ulipokwama. Kwa hiyo ukifika unaamua kutoa, toa zaka kamili. Huwezi kula yote. Yaani bora nusu shari kuliko shari kamili. Mimi nakwambia ukweli. Na ukisoma Biblia, adhabu ya aliyekula yote ni ndogo kuliko anayedanganya. Sasa unakuja kumdanganya Roho Mtakatifu, unakuja kumdanganya Mungu. Si ndicho alichoambiwa Anania na Safira kwamba mlipouza kile kiwanja, kwani pesa ilikuwa kwenye uwezo wenu, mali silikuwa yenu. Mngeamua kugoma mle tu, kwa nini mnaleta nusu na msasema mnaleta yote? Mngeamua bwana, tumeona pesa yetu ni nyingi, bwana wewe Petro na mitume na mambo yenu, sisi tumegoma na vitu vyetu, kwa nini mnaleta nusu? Na mlishasema hiki ni cha Mungu, kwa nini mlete nusu? Kwa nini mdanganye? Kwa kulikoni udanganye? Kula kikaangio chake ni kidogo kidogo, kulikoni kuja kudanganya hapa, wakati hiyo sio zaka kamili. Na si unajua Anania na Safira alianguka pale kwenye madhabahu. Na alishindwa kwenda kufanya nini? Na sanda haina mifuko, pesa ile ile kidogo ilibaki pale, kwenda kuzikwa nayo. Naongea na wanafunzi wa Yesu. Sanda haina nini? Mifuko. Walibeba wakaweka kwenye sanda akaenda kuzika, alafu ile ile ndogo ilibaki kwenye madhabahu. Kwa nataka kuambia nini? Unapotoa zaka ambayo sio kamili, unaondoka na kibano kwenye madhabahu na bado pesa inabaki. Hatukurudishi, itabaki italipa umeme na nini na mambo mengine na kadhalika. Kwa hiyo mtoaji unaondoka na balaa. Sasa bora ule kuliko utoe kidogo. Unaongea na wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Nasema naongea na wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Nasema naongea na wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Na mimi pale kanisani nimeshawahi kufanya hivyo kabisa. Nafahamu mwanangu mmoja ambaye tumekuwa naye, Mungu akamsaidia nini na kadhalika, akapata ajira na akawa pia na biashara. Mwisho wa saa akawa anatoa fungu la 10 la biashara tu la ajira. Mwita akamwambia acha mchezo, kale yote kabisa. Siku naamua kutoa zaka utoe kamili. Na nikamwambia mwanangu, nakuambia namna hii na kutoa kwenye moto, kwa sababu mshahara ndio uliozaa biashara. Ni ukweli kwamba kwa mwezi huu mzima hiki ndio ulichopata. Kwa nini ulete fungu la 10 la biashara uache la mshahara? Kaambia nenda kaendelee kula. Siku ukiamua kutoa, toa kilichokamilika. Kwa wale tunaotambua tunawasaidia kabisa. Ukiangalia kwa namna ya nje, unaweza kusema kwamba tunapenda hela. Hatupendi hela, tunakusaidia. Na nilikwambia jana hapa, si hatuli sadaka yako, hauna sadaka. Hauna sadaka kabisa. Huna sadaka, ni ya Mungu. Kisha mwenzako mwambie wachungaji hawalagi sadaka zetu. Mwambie wewe hauna sadaka. Usijivike cheo cha Mungu hapo, oh, wanakula sadaka zetu, oh wanakula. Wewe una sadaka, wewe sadaka ni za Mungu. Hii. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasemaje pale?
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Leta kamili ghalani, kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Kwenye amri kuu Biblia inasema kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwenye eneo la utoaji Bwana amesema ni jaribu. Ujue vile ambavyo utoaji umepewa nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye amri zile amesema usimjaribu Bwana Mungu wako, lakini kwenye eneo la utoaji amesema ni jaribu kwa hiyo njia uone. Jaribu uone. Ndio.
asema Bwana wa majeshi.
Ndio.
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Aha. Aha. Bwana Yesu aliye hai na asifiwe.
Amen.
Anasema ataachilia baraka, ataongeza, ataachilia baraka, atalinda ulicho nacho, ataachilia baraka, atakupa wazo la ubunifu la kuongeza kile unachokifanya. Kwa kwenye mstari wa 9 anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana kwa kuwa mnaniibia mimi na taifa hili lote. Maana yake ni hivi, kwa yoyote asiyetoa fungu la 10, laana ipo itaenda kupiga mahali popote, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye ile laana tuambiwe itaenda wapi? Kwa sababu tu huyu mtu ameamua kuwa mwizi anakula zaka, kuna laana itapiga maisha yake kwenye eneo lolote la maisha yake. Lazima mkajaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na mkakosa mahali pa baraka pa kuweka au la. Ndio. Soma. Soma.
11.
Ndio.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Nami kwa ajili yenu. Kuna mtu anaitwa Alai, kuna magonjwa yanamkaga mwisho wa mwezi. Kuna kesi zinakujaga saa hela kukaribia kununua kiwanja imekaribia hivi, inakuja kesi. Huyo ni Alai. Kuna mtu anakuja anasema mimi namshukuru Mungu tu, maana hata matatizo yakitokea nakuwa na hela, kwa hiyo siaibiki. Matatizo yale ni Alai alikuja kuchukua hela. Sasa huyo hakemewi kama zaka inaliwa. Miaka kadhaa iliyopita, mama mmoja binti yake alienda kuoa kwenye boma la kichawi, na yule mama alikuwa ni mwalimu serikalini, alikuwa akipokea mshahara namna hii, presha inapanda, sukari inapanda, akipokea mshahara namna hii, matezi yanawaka moto, hawezi kunywa haya maji ya bombani haya, lazima anywe maji yaliyochemshwa, haya kwake ni ya baridi. Familia ilikuwa imepigwa na roho ya uchawi. Mtoto wake wa kwanza alisoma sheria, alipomaliza sheria wakaroga mkono. Kwa hiyo akawa hawezi kuandika. Kila mtu amesoma ana degree yake ya kwanza ya sheria, alafu mkono wa kulia. Kwa hiyo mwanasheria anaanza sasa ukubwani kujaribu kuona kama ataandika na mkono wa kushoto. Naongea na wanafunzi wa Yesu hapa. Na kila ilipokuwa ikifika mwisho wa mwezi, hayo magonjwa yote mpaka mateso yanamkamata. Kufupisha kulingana na muda, Mungu aliwaponya wote, lakini nimekumbuka kuambia hivi, kuna alaya anakujaga baada ya pesa kuja. Huyo akemewi kwa mtu anayekula zaka. Ndio.
Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba.
Wala mzabibu hautapuputisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba. Mzabibu kupuputisha matunda kabla ya wakati wake maana yake nini? Huyu mtu anaanza Januari, tuende vizuri utanielewa. Anaanza Januari, anasema kabisa ya kwamba kwenye huu mshahara ambao unapata na kadhalika, nitaweka kitu fulani, eza mwisho wa mwaka baada ya miaka miwili niweze kununua kitu fulani, nifanye jambo fulani. Anakaribia karibia kwenye ile jambo, panatokea tatizo, ile pesa inatumika nje ya lengo. Huo ni mzabibu umepuputisha matunda kabla ya wakati wake. Naongea na watu wanaonielewa hapa.
Amen.
Nasema naongea na watu wanaonielewa hapa. Na kama unakula zaka huwezi kushinda hiyo.
Amen.
Ndio.
Asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Taita taifa. Ndio. Asema Bwana wa majeshi.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu,
Sikiliza hiyo, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Ndio.
asema Bwana.
Asema Bwana.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Nasema kwa namna gani? Ndio.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Wanaokula zaka ni kama wanasema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake
Na ni kama wanasema tumepata faida gani katika kuyashika maagizo yake. Ndio.
na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Na kwenda na huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Ndio.
Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, na watendao uovu ndio wajengwao, na wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Tunasema ya kwamba wenye kiburi ndio waliobarikiwa. Ndio. Na ndio wanaoponywa. Ndio.
Tuzo okay. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao,
Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, ndio
naye Bwana akasikiliza,
akasikiliza,
akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake
akasikia. Kila unachokifanya kuna kitabu cha ukumbusho.
kwa ajili ya hao waliomcha Bwana
Makofi kwa ajili ya wale wanaomcha Bwana. Iwe unadeki kwa nguvu zote, iwe unawahi kwa muda pale unakotumika na utoaji wako, nataka nikwambie kinaandikwa, kinaandikwa, uchaji wako unaandikwa mbele za Bwana. Ndio,
na kulitafakari jina lake.
ndio.
Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi,
Anasema hao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi,
katika siku ile niifanyayo.
katika ile siku ninayoifanya. Ndio.
Naam, watakuwa hazina yangu hasa,
Hao Mungu atawafanya kuwa hazina yake haswa.
nami nitawaachilia kama vile mtu aachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
Ndio.
Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya mwenye haki na waovu,
Muda utafika, wewe kaa duniani zurura tu, wewe kaa kanisani zurura tu, kila unachofanya ufanyi kwa ubora.
na kati ya yeye
Mimi nasema kuna wakati utakuja, kutakuwa na upambanuzi kati ya wale wanaozurura na wanaomtumikia Mungu. Hatutafanana. Nasema mwenyewe amen.
Amen.
Ndio. Soma.
Kati ya mwenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Majira yanakuja. Daudi alisema nilikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Unachofanya ni haki yako. Sasa majira yanakuja. Sasa hivi unasema kumtumikia Mungu hakuna faida, unakula zaka, unafanya mambo kwa kawaida, ovyo ovyo na kadhalika. Mimi nasema saa itakuja, kutakuwa na tofauti kati ya wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu, kati ya wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Hatutafanana, hatutafanana. Ni ombi langu usizurure. Na mwisho kwa upi, sadaka kwa ujumla imepewa nafasi ya kipekee sana kibiblia. Na maandiko yanasema sadaka, zaka pamoja na nyingine zote zinaunganishwa na maombi katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukuletea wewe majibu yako. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwenye ile Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza pale. Soma pale mara moja, niko karibu kabisa na kumaliza. Dakika chache ndio tena pale mara moja.
Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa
10 wa kwanza.
neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia,
Linasema Kornelio ndio alikuwa akida wa kikosi hicho cha maaskari, ndio
mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
alikuwa ni mtaua mchaji wa Mungu, ana hofu ya Mungu lakini hajaokoka, yeye na nyumba yake yote. Ndio
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
na kumwomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana,
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia akamwambia, Kornelio.
malaika wa Bwana akamjia akamwambia, Kornelio.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini bwana wangu?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika.
Akamwambia, sala zako na makamasi yako. Ngoja tuende polepole, nawauliza. Aliambiwa sadaka na makamasi? Sadaka na machozi, sadaka na hiyo. Alikwambia sala na aliambiwa sala na machozi, aliambiwa sala na makamasi, aliambiwa sala zako na nini na sadaka zake zilikuwa ni nyingi,
Hapana, na sadaka zako zimefika juu ya kuwa na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
zimefika juu. Watu wanatumika tumika kanisani mwaka mmoja, mimi nasema unajua siku hizi kanisani, unajua michango ni mingi, unajua wajua ya maisha. Alitupiwa na malaika. Yaani sala zake na sadaka zisababisha mbingu akasema hapana, malaika nendeni. Malaika nendeni, haiwezekani. Malaika nendeni. Ndio akakwambia acha kutia huruma. Sababisha mbingu ifanye kitu. Ndio.
Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Sasa basi. Inatosha. Bwana Yesu ali hai na asifiwe.
Amen.
Inasema akaelekezwa Simoni Petro akaitwe, ukajisomee vizuri pale utayapata haya. Inasema ya kwamba aliambiwa atakuja kukwambia kupasaye kufanya. Na Biblia inasema ya kwamba Simoni Petro alipokuja alihubiri neno, haleluya, wakabatizwa, wakajaa na Roho na wakabatizwa na akaokoka. Yule Kornelio alikuwa hajaokoka. Mtu ambaye akielewa kutoa sadaka vizuri na akatoa mahali sahihi inavyopasa, mbingu itafuatilia maisha yake kuhakikisha yule mtu hafii jehanamu. Lakini hiyo ni kwa watu walioko nje ya kanisa, sio ukae ndani ya kanisa kutenda dhambi utoe sadaka. Halo, usikae huko ukiwa unatenda dhambi ukasema ni mtumishi alisema. Naongea na watu wanaonielewa hapa. Lakini mwisho na kwa umuhimu, sadaka ya fungu la 10 sio ya yatima na mjane. Maandiko yanasema leta ghalani. Maana kuna watu wanachanganyikiwa, wanakaa tu wanasema tulijipanga hapa kazini, najua hizi mafungu yetu ya 10 tunaenda kwa yatima. Kichwa chako hakiko sawa sawa. Hiyo ni ya kwenye madhabahu. Na ukishatoa hiyo unarudi tena. Tujasema kisu kilobaki sasa, tafuta pale ya mjane mpelekee na yatima. Zaka ni ya kwenye madhabahu. Sema amina kama unanielewa. Na Kornelio sadaka zake na sala zake zilifika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Naomba maswali mawili. Karibia namaliza. Maswali mawili kuhusu sadaka. Uliza swali maanisha unapingwa. Swali lako litasaidia mwingine. Swali. Swali. Ni kwamba mmeelewa sana. Huwa walimu nisaidieni. Kuna msemaji hivi kwamba mchungaji wameelewa sana au? Ni swali.
Inawezekana wameelewa ama hawajaelewa, ndio maana kunyamaza.
Asante. Kwa sasa wameniacha. Jamani, ndo namalizia leo. Nataka swali nijue mmeelewa au hamjaelewa. Tutumie dakika vizuri. Niko. Hamna mkono kabisa.
Nina swali hapa.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa ya mkopo inatolewa fungu la 10?
Swali zuri kabisa. Pesa ya mkopo haitolewi fungu la 10. Lakini, hebu sema lakini, kama una imani yako kwa Mungu hakuna anayekuzuia. Lakini usipotoa si sheria. Swali lake ni zuri. Wakati fulani nilikuwa nahudumia mtu mmoja kumwambia ya kwamba sadaka ni kiunganishi kwenye ulimwengu wa roho. Na nikawa namueleza kwamba unapotoa sadaka maana yake ile pesa uliyoitoa unaiunganisha na madhabahu ya Mungu inaenda kutakaswa. Yule mtu akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu umesema jambo ambalo ni zuri kabisa. Tuna mwenzetu tulikuwa tunafanya naye kazi, alikopa hela. Alipokopa hela yeye kwa imani yake, kwa moyo wake wa kupenda, Aliamua kuitolea fungu la kumi, akatoa kwenye madhabahu. Baada ya kutoa namna hiyo, wale waliomkopesha walimpigia simu wakamwambia, rudisha pesa yetu, na pesa zina mashetani. Kwa hiyo kwenye mkopo, hata kama haulazimiki kutoa fungu la kumi, usichukue mkopo kiti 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 na kupeleka kwenye biashara hujaombewa. Toa kitu, unganisha mkopo na madhabahu. Unaweza kupeleka majini kwenye biashara ukafilisika. Pesa inabeba roho. Pesa inabeba roho. Na ndio maana watu wengi wanaoajiriwa na Wahindi kutoboa ni shughuli. Kushinda madhabahu ya Muhindi anayekulipa hela si mchezo. Unaweza ukaziwekea pale na utoboe kabisa. Nimejibu. Kuna la mwisho? Ndio.
Na shilingi 1,000.
Eh.
Alafu nikanunua simu.
Ukanunua simu?
Ndio.
Eh.
Alafu ile simu ile 1,000 hapo nimeitolea fungu la kumi.
Eh.
Alafu nikanunua simu.
Ndio.
Ile simu ikaiuza.
Eh.
Ile pesa nitatoa fungu la kumi tena?
Ukipata faida. Eh. Ukiweza kupata faida unaleta. Ndio, swali lake zuri. Alipata 1,000 akanunua nini? Simu ya 900, maana zimetoa fungu la kumi 100, nunua simu ya 900, akiuza 1,100, kile kilichoongezeka zaka ya Bwana iko hapo. Maana kila pato lako halali kuna cha Mungu. Na ndio maana mimi kanisani, mchungaji pia jana alisema hapo kwamba fungu la kumi na mapato yote natoa halibaki. Ndio kanuni, hakuna anayebaki hapo anayelegea legea hapo. Na pia siwezi nikajitolea shukrani mimi nikaila kiroho. Unaona ninachosema? Lakini mimi pia hata michango inayoingia kwa ajili ya ujenzi naitolea, sababu ni kipato. Natoa fungu la kumi sababu sikuwa nacho. Mungu amenipa neema ikaja. Kwa kila kinachoingia kwako kilicho halali cha Mungu kipo. Nilisema maswali yanatosha. Simama. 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 Sasa iko hivi. Iko hivi. Mbele za Mungu hakuna ambaye hana hitaji. Mnanielewa eh? Hakuna ambaye hana hitaji. Natamani niombe angalau dakika 3, 4, 5 za ziada. Tutaomba mambo mawili hapa. Mambo mawili. Jambo la kwanza, pamoja kwamba tutaomba toba kwenye hilo eneo. Jambo la kwanza, kila mmoja ataomba hapa kukemea roho ya mauti kwake na mipaka yake. Kuna vifo vya ujinga ujinga vinaendelea kwenye maisha ya watu, sio mpango wa Mungu. Tutakemea wote kwa pamoja hapo, la kwanza. Lakini la pili, natamani kila mmoja atapaza sauti yake kumwambia Mungu, leo nataka kwenye hili eneo univushe. Hakuna ambaye anahitaji, hayupo. Hata mimi hapa nina ya kwangu, nikikuandikia hapo utashangaa. Kwa hiyo naomba wote tusogee hapa. Dakika tatu, sogea hapa mara moja. Sogea mara.